Ahlani wasahlani wa marhaba bwana, karibu sana. Habari za asubuhi, habari za wakati huu, bila shaka wewe ni mzima wa afya usio bana. Karibu sana kwenye uchambuzi wa habari mbalimbali za magazeti siku hii ya leo. Tukatizama kurasa za mbele za magazeti ya leo yameandika kitu gani, ili kusudi tuweze kuyafahamu mengi zaidi ambayo yameweza kuandikwa huko, au sio bana? Yes. Karibu sana, usisahau kubonyeza button ya subscribe ili kusudi tuweze kwenda sawa, uweze kufahamu mengi zaidi ya kimichezo ambayo nitakuletea na ambayo yatakuwa yanajiri kutoka pande tofauti tofauti. Muhimu kwako ni kufanya hivyo, kuhakikisha unaungana na sisi ili kusudi uwe mtu wa mwanzo kabisa na mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu ambazo tutakuwa tunazileta kwako. Ninayo magazeti kadha wa kadha hapa mkononi mwangu, kama gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo Nipashe, Wamachinga Sport, Tanzania Yetu, Majira, lakini Mwananchi pamoja na gazeti la Nipashe pia. Yes, yote haya yatakwenda kutupa nini ambacho ameweza kuandika kwenye kurasa zake za mbele za magazeti haya, akiwa amepambwa na picha pamoja na maandishi yenye rangi tofauti tofauti. Naanza na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu yako ya kimichezo na burudani, nasema Matola Benchika wagawana usajili, Chama mambo magumu. Matola Benchika wagawana usajili Chama mambo ni magumu pale Simba. Lakini sasa ni mastaa Maniu Labota Bola, Yanga kumwaga fungu la maana, Morocco ndio hivyo, yatinga kafu, kunyimwa ushindi Ghana. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti likiandika hayo, lakini nasema hadithi tamu ya Majuto na Salma, lakini Tuche amonya Ten Hag, Simba JKT Queens usiguse remote. Gazeti la Mwanaspoti hili likiwa linaandika hayo, unaweza ukajipatia nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani yapi ambayo ameweza kuandikwa zaidi na zaidi na zaidi. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Nalipa kisogo na kamata gazeti la Nipashe michezo na burudani linasema Yanga Chivaviro sasa kimeeleweka. Nasema uongozi wasema tayari kazi imefanyika na wamemaliza usajili mapema tu, kilichobaki Yanga Chivaviro sasa kimeeleweka. Huyu ni mshambuliaji ambaye anatokea pale Kaizer Chiefs, amekuwa akihusishwa zaidi na klabu ya Dar es Salaam Young Africans siku za hivi karibuni, na inasemekana tayari dili lake limeshakamilika, ni swala la muda tu kutangazwa. Likifika basi ataweza kutangazwa kama mchezaji rasmi, mshambuliaji ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele pale ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini Benchika abakiza kazi moja tu Simba. Benchika abakiza kazi moja tu Simba. Kazi hiyo moja ni ipi? Mimi nawe hatujui, ndio tunaweza tukafahamu kama ukisoma zaidi kurasa za ndani nini kimeandikwa utaweza kufahamu zaidi. Casemiro aipa matumaini United. Casemiro aipa matumaini United. Unaweza ukapata nakala yako hivi sasa na ukaendelea kuenjoy ama ukaendelea kusoma kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za ndani za magazeti ya siku hii ya leo, ikiwa ni Disemba 11 mwaka Disemba 12 mwaka 2023. Gazeti la Wamachinga linasema Chama akabidhiwa Waarabu ligi ya mabingwa Afrika. Azam FC yailaza JKT Tanzania 2-1 pale Chamazi. Lakini Yanga kuwafungulia mkono wa kwaheri mastaa wanne. Yanga kuwafungulia mkono kwa heri mastaa wanne. Ni kina nane hao? Ngoja tusubiri muda utazungumza, kwa sababu tunakwenda kwenye dirisha dogo la usajili ambapo linafunguliwa tarehe 15 Disemba mwezi huu, kesho kutwa tu, na itafungwa Januari. Nafikiri itakuwa ni liko wazi kwa muda wa mwezi mmoja mpaka Januari 15, basi litakuwa linafungwa tena. Tutakwenda kufahamu mengi zaidi ya usajili, huyu kamwachia huyu, huyu kaingia, huyu katoka, ni vitu ambavyo tunavitegemea. Lakini Azam FC yalaza JKT Tanzania 2-1 Chamazi. Singida Big Stars yatoa draw ya 0-0 na KMC. Ile gazeti la Machinga Sport hili likiandika hayo. Lakini Tanzania Yetu michezo linasema Chelsea wazungumza na William wa Brazil, lakini pia Arteta amwalika Bergkamp, Liver watupa karata kwa Baila. Yes, hili ni gazeti la Tanzania Yetu michezo na burudani likiandika hayo ya kimichezo zaidi.
Unaweza ukapata nakala yako ili kusudi uweze kufahamu mengi zaidi ambayo yameandikwa huko. Gazeti la Majira wa michezo na burudani linasema Simba Sport Club waanza kuivutia kasi Kagera Sugar. Simba Sport Club waanza kuivutia kasi Kagera Sugar. Nasema kunoa bunduki zake kuikabili Wydad, lakini serikali ya Kariakoo Yanga Sport Clubs, Simba JKT Queens fainali ya kibabe leo ngao ya jamii. Hili ni gazeti la Majira michezo na burudani likiwa limependeza zaidi na habari mbalimbali ambazo zimejaa uzito wa hali ya juu. Unaweza ukapata nakala yako na ukasoma zaidi gazeti hili kwa undani na kwa umakini zaidi likiwa limeandika yake hayo. Gazeti la Mwananchi linasema wataalamu wa afya waonya kuzaa bonge si afya. Wataalamu wa afya waonya kuzaa mtoto kibonge si afya, wasema mafuriko yalivyoacha kilio kwenye biashara. Kutoka Hanang, mafuriko yalivyoacha kilio kwenye biashara. Lakini mahakama ya muita Gikulu kujibu tuhuma. Mahakama huko mkoani Babati ya muita Pauline Gekul ambaye alikuwa naibu waziri wa katiba na sheria kabla ya kutenguliwa, lakini pia ni mbunge wa Babati mjini, kuweza kujibu tuhuma zinazomkabili. Nauli mpya utata, LATRA yatoa onyo shilingi 250,000. Yes, hizi ni habari ambazo zimeandikwa kwenye gazeti la Mwananchi. Unaweza ukajipatia gazeti lako hivi sasa na ukasoma zaidi yale ambayo yameweza kuandikwa kwenye kurasa za ndani. Na tutembee mbele zaidi, tulitizame gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku linasema mwarobaini migogoro ya kodi wapatikana. Mwarobaini migogoro ya kodi wapatikana. Ni upi huo? Cheki na gazeti hili ili kusudi uweze kufahamu mengi zaidi. Lakini PBPA yapunguza msongamano meli za mafuta bandarini. Lakini NEMC yataka wananchi kuepuka maeneo ya ufukweni. Lakini pia serikali yawatumia salamu waliomzushia Dr. Mpango. Wawili wadaiwa kujinyonga. Biteko, Samia muumini namba 1 wa maridhiano. Gazeti la Majira hili likiandika hayo. Lakini Tanzania yapiga hatua ajenda ya Afrika 2063. Hili ni gazeti huru la kila siku likiwa linaandika hayo. Unaweza ukajipatia nakala yako ukasoma zaidi nini ambacho kimeandikwa huko. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linatupa habari zingine, linasema tiba ya figo, Rais Samia kumsaidia Profesa J. Afika ukumbini akisukumwa kwenye kiti kwenye kiti mwendo. Lissu Mnyika wasema nini? Unaweza ukapata nakala yako ukasoma zaidi kurasa za ndani. Lakini pia makazi mashamba ya kisiwani Ukerewe yalivyomezwa ziwani. Makazi mashamba ya kisiwani Ukerewe yalivyomezwa ziwani. Nape atangaza msako wazushi kifo cha Mpango. Yes, hilo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia Habari Leo linasema Samia kulipa Profesa J apandikize figo, atatoa milioni 47, achangie milioni 50 zitibu wasio na uwezo. Taasisi yahitaji milioni 800 isaidie wagonjwa 50. Lakini pia Profesa Janabi aeleza dalili hatari magonjwa ya figo. Anasema walimzushia kifo Dr. Mpango kukiona. Hilo ni gazeti la Habari Leo likiwa linaandika hayo. Unaweza ukapata nakala yako ukasoma zaidi kwa undani yale ambayo yameweza kupewa nafasi na kuandikwa huko. Asante, uwe na wakati mwema. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure nakupa kila ambacho unastahili kukipata kutoka hapa kwetu.